Solidarity, mshikamano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru pia kwa namna tunavyoendelea kushirikiana kupitia ubia wetu baina ya serikali, waajiri na vyama vya wafanyakazi. Mengi yaliyosemwa ni ya msingi sana na yanaakisi vipaumbele vya serikali kuhusu ajira, mazingira bora kwa wafanyakazi, waajiri na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Ndugu viongozi na wafanyakazi, kuhusu changamoto za ajira rasmi na upungufu wa ujuzi na stadi muhimu za kuweza kujiajiri, mmetushauri kutumia fedha za SDL katika kuongeza ujuzi. Tunawashukuru sana kwa ushauri wenu ambao unaendana na mwelekeo wetu kama serikali kutilia mkazo uboreshaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Katika hili tayari tumeboresha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ambapo toleo la mwaka 2023 limeanza kutumika tangu mwezi Januari mwaka huu 2024. Ni dhamira ya serikali kuhakikisha kwamba sera hii inaleta matokeo yaliyokusudiwa. Serikali pia inatambua umuhimu wa kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuwezesha vijana kupata mafunzo na stadi zitakazowawezesha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na katika hili serikali imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, serikali imekamilisha ujenzi wa vyuo vya VETA 29 ambapo 25 ni vya wilaya na 4 ni vya ngazi ya mkoa. Pili, serikali imekamilisha ujenzi wa chuo cha ufundi Dodoma na ujenzi umefikia takribani asilimia 97. Tatu, serikali inaendelea na ujenzi wa vyuo vya VETA 65 na 64 ni vya wilaya na kimoja cha mkoa wa Songwe. Nne, serikali inaendelea na ujenzi wa kampasi 14 za vyuo vikuu zenye kujielekeza kutoa elimu ya mafunzo kwa vitendo. Na jambo la tano, serikali imeanza ujenzi wa shule za ufundi 100 katika halmashauri zisizo na taasisi za elimu ya ufundi. Hatua hizi zimewezeshwa na fedha za serikali na mchango wa sekta binafsi ikiwemo fedha za uendelezaji ujuzi SDL. Vile vile, serikali kwa kutumia fedha za SDL inatekeleza programu ya taifa ya kukuza ujuzi ambayo inatoa mafunzo ya wanagenzi, mafunzo ya utarajali, mafunzo ya kurasimisha ujuzi uliopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu, mafunzo ya kuongeza ujuzi kwa walio kazini, mafunzo ya kilimo kwa teknolojia ya kitalu nyumba, unenepeshaji wa nyama na mafunzo ya ufugaji viumbe maji. Kupitia programu hizi, jumla ya vijana 141,968 wamenufaika na vikundi vya vijana 219 vyenye jumla ya vijana 1317 walionufaika na programu wamewezeshwa vifaa na vitendea kazi kwa ajili ya kufanyia kazi na kuendeleza ujuzi waliopata kwa kujiajiri ama kuajiriwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.